Mpwite mpwite kukualika kwenye matangazo ya papo. Tuendelee kuburudika na burudani ya mchezo wa mpira wa miguu. Jaza mpira mzuri ndani kule, shuti la kwanza, mpira wake unakwenda nje. Kinara kwa upande wa Young Africans, 1 2 3, Chadrack Isaka Boka, jaza ndani, Aziz Ki Stefan, mpira wake unakwenda nje, sentimita chache mno. Ilituama vyema kweli kweli kwenye mguu wa kuume kama sio mguu wa kulia wa Stephane Aziz Ki, lakini sivyo bahati, mpira wake umekwenda nje. Mudathir Yahya Abbas, pasi moja matata, jaribu kuingiza mpira ule ndani ya kamba, lakini tayari kibendera cha mwamuzi kinanyoshwa, ishara ya kwamba walijenga kibanda Young Africans. Kwa ni bahati kwa Black Stars, ilikuwa ni bahati kweli kweli. Pasi moja Hasanati, tazama mpira ambapo ulivyokuwa unapigwa na walipokuwa wamesimama washambuliaji wawili la Black Stars. Aucho cheza mpira mrefu, Israel Patrick Mwenda jaza mpira mmoja Majalo na unachezwa na kichwa unakwenda nje mpira ule. Almanusura alikwenda kupiga utosi ule mpira ukaenda juu ya lango. Tazama pasi ambapo alipokuwa Israel Patrick Mwenda, walinzi walikuwa wanaamini kwamba alikuwa ameotea. Morris Chuku ametoa sadaka ile kama sio zawadi. 1 2 3, unanyunyizwa mpira mzuri ndani, anakataa Ibrahim Bacca. Bado tena wakipambana tena, CG Poku imina mpira ndani, ni ucheza maridadi mna mpira unakwenda nje ule. Kona. Stefan Aziz Ki imepenya ile. Mudathir jaza ndani, unachezwa na kichwa bado. Prince Mpumelelo akataliwa mpira wake ule. Bado ni Munda ile, weka ndani lo! Ni kama ilikuwa jambo la muda tu, mpira ule unapigwa moja kwa moja unakwenda kuzama kwenye kamba. Clement Mzize baada ya mauzauza na mazonge hapa na pale, Mzize anakutana na Dodo chini ya mwiba na sasa anakuwa na jumla ya magoli 10 ndani ya kibindo chake akisimama juu ya kilele cha wafungaji. Alikutana na pochi ile Clement Mzize, akasema isiwe tabu, akausukumiza tu mpira ule moja kwa moja kwenye kamba. Ya Ucho inamiminwa pasi moja matata, Chadrack Isaka Boka na kasi ya kimbunga. Boka weka ndani, namna gani mpira ule anaukamata Hussein Salum Masalanga, lakini hata hivyo na Chadrack Isaka Boka ukaenda moja kwa moja kwenye himaya ya mlinda mlango Hussein Salum Masalanga naye, lakini mpira ukiutazama tayari ulishavuka ile goal line, kwa maana ya ulikuwa nje ya uwanja. Pia akiondosha mpira ule Mwenda tena Stefan Aziz Ki jaza mpira mzuri wa Majalo ndani kule, unaunganishwa tena mpira ule ndani, bado ni hatari, unachezwa namna gani? Bado akavya kwenda kuondosha nako sawa sawa tena, unatengwa Maxi Mpia Nzengeli, cheza maridadi mno Hussein Salum Masalanga. Hey, ilikuwa ya moto ile. Hussein Salum Masalanga alikwenda kucheza lakini akaketi kitako. Maana wanasema ukiona kichwa kinatamani kutembea zaidi kuliko miguu, basi fanya hii maketi kitako. Ndicho ambacho amekifanya mlinda mlango Hussein Salum Masalanga baada ya kupaka mafuta mpira ule akaketi kitako. 1 2 3, Maxi Mpia Nzengeli achazwa ndani, namna gani mpira unakwenda nje ya lango. Mpumelelo shindwa kulenga lango ule, kwenda nje sentimita chache mno, lakini tazama alipokuwa amesimama Gadiel Michael Kamagi alikwenda kusogea kwenye mlingoti wa karibu ili kunusuru dhahma na mazonge yoyote ambayo kama yanaweza kujitokeza. Ziki ananyunyiza mpira upande wa pili kule sasa kumtafuta nani? Huyu ni Maxi Mpia Nzengeli ambaye ananaswa kwenye eneo la kuotea kwa mujibu wa mwamuzi msaidizi. Yes, kwamba amejenga kibanda. Tazama picha hii, utawaona wachezaji wawili wa Young Africans wako mbele zaidi, lakini pia ni very tight. Anakocheza Mzize Clement, ana dash, anataka kumchanganya mtu, kumchechawiza hapa, amechechawa. Jaza ndani, unakataliwa mpira unakwenda nje, ni kona ile. Aziz Ki amepewa mali, ananyunyiza mpira mzuri ndani kule, imefika Chadrack Boka Isaka, namna gani? Kona ile alifika kwa wakati na kunusa hatari ile, baada ya kugundua kwamba yuko mbele ya mpira. Chadrack Isaka anatapu into mpira ule unatoka nje na unakuwa ni kona. Imejazwa nzuri ndani, chezo na utosi maridadi mno.
Mshambuliaji hatari kweli kweli, mithili ya Prince Dube Mpumelelo. Alisafiri angani Dube, we Dube we, akaganda hivi Dube akaucheza mpira ule na utosi moja kwa moja, mpira unakwenda kuzama kwenye kamba, 2-0. Haya, inachezwa ndani, unamtoka mlinda mlango tena. Aziz Ki, Stefan Aziz Ki, Chadrack Isaka Boka, lakini tayari ameshajenga kibanda kwa tafsiri ya mwamuzi msaidizi. Mayday, Mayday, Chadrack Isaka Boka akiwa amejenga kibanda kile, ni dhahiri hayo utakutana nayo, na ndio maana tunasema burudani kwa wote. Nafasi kama maridadi, mnakwenda kucheza mpira ule, kona alikwenda the Shark BBD, ilipigwa cross moja majanga, ukamtoka mlinda mlango kwa maana ya kumpenya, lakini alikwenda akalala manuari kama siku lala yombo. Dickson Job, inajazwa kona nzuri ndani, anacheza Diarra. Mudathir anaiingizia mwendo, lakini mwamuzi ameona kwamba amefanyiwa madhambi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika uwanja wa KMC Complex. Muda wowote ule kutokea sasa, kipenga cha mwamuzi kitapulizwa na imepulizwa filimbi tayari, ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha pili. Unachanjwa mpira mrefu mbele kule juu tena, anayetafutwa ni Elvis Baranga Rupia. Kaa vyema kweli kweli, mlinzi wakati jihadi ndio namna ile, alikwenda naye sako kwa bako Ibrahim Abdullah Hamad. Kona inatengwa tena ndani kule, shuti la mbali, anaupoza anaukamata tena Djigui Diarra wa kwanza, wa pili tena Baranga Rupia, Elvis Baranga Rupia, safari na muziki inaacha kwa Edmund. Namna gani mpira ule unakuwa ni kama sadaka kwa mlinda mlango Josephat. Hao wanaondoka tena, 1 2 3, Bada na mali, Bada huyu hapa, Bada cheza Diarra kwenda kucheza tena Djigui Diarra, mpira ule namna ambavyo iligongwa pasi moja Hasanati akaingia ndani ya kisanduku kwa utulivu wa hali ya juu, Djigui Diarra akaenda kufuta ile. Josephat Bada na Diarra akatanua miguu pamoja na mikono yake na kucheza mpira ule. Goalkeeping manipulation ndicho ambacho alikwenda kukifanya Diarra. Alikuwa ameghadhibika. Mzize huyo, Mzize tenga mpira ndani kule sasa, 1 2 3, Pacome Zouzoua, Pacome anamchechawiza mtu, Pacome upaza mpira juu ya lango. Pacome kwa nafasi nzuri ile kwa Pacome Zouzoua kuandika bao la tatu kwa Young Africans, lakini sivyo bahati, shuti lake limekwenda nje ya lango. Unachanjwa mpira ndani kule sasa, 1 2 3, Stefan Aziz Ki, shuti lake linakwenda nje ya lango. Okay. Limekwenda nje ya lango. Jonathan Sowah naye nimemuona akitambulishwa mchezoni. Pacome imeguswa ndani, anakwenda na umeza moja kwa moja. Hussein Salum Masalanga ule moja kwa moja alicheza na alama za nyakati na mpaka sasa umemwona amepewa kitambaa cha unahodha. Haya, nafasi kwa Yanga, wekwa ndani na kataa Masalanga, unakwenda nje mpira ule na umezaa kona nyingine tena kwa Young Africans. Huyu Pacome ana kasi, ana maarifa, msumbufu. Ndio Pacome huyo alivyo, ana kasi, ana maarifa, alafu msumbufu. Aucho Stefan Aziz Ki, hii ni mikogo zaidi ya maringo hii. Kule taratibu mnajipanga tena. Isra nafika kwa wakati, Duke Abuya yuko chini na kadi imetoka kwa mwamuzi wa kati, bila shaka itakwenda moja kwa moja kwa Jonathan Sowah. Edmund John Edo na mpira baada anapiga Anakwenda chini, mwamuzi anasemaje? Sema weka pale. Ukitakiwa kufanya kadha, we fanya kadha tu, sio ukafanya kadha na kadha ukaleta kadhia. Bakari Nondo Mwamnyeto alikwenda naye ile bega kwa bega, unaweza kusema hivyo. Wanaondoka tena hao Singida Black Stars, pasi moja Hasanati, moja mbili tatu, ndani ya kisanduku anafinywa utamu, imenyunyizwa ndani kule, namna gani anataka kupiga ile acrobatic. Alikuwa mtulivu zaidi ya hivi ambavyo ametulia, huenda hadithi ingelikuwa imebadilika. Wanamtambua vyema kule Ghana, lakini pia wanamtambua vyema kule Niger.
Mchezaji bora wa mchezo ni
Wanajaribu kuondoka Young Africans. Stephane Aziz Ki anapiga pasi moja Hasanati kwa Pacome Zouzoua, anajichanganya mwenyewe, aliteleza akaenda chini, inatambalizwa pasi ndani kule, kama anakwenda anakataa, baada pigwa pasi moja Hasanati maridadi mno. Oh, Edmond John anaifinyia kwa ndani, utamu tena bado. Edo na Mali ananyunyiza mpira wa Majalo ndani, anaicheza maridadi, unamtoka. Wanakwenda kukwamisha kwenye kamba baada ya mpira kumtoka mlinda mlango Jonathan Sowah anakwenda kutap tu baada ya mpira ule kumtoka mlinda mlango Djigui Diarra, na walau kupunguza athari za maafa. Jonathan Sowah na kukwamisha moja kwa moja kwenye kamba.
goli jezi namba 3 Jonathan Sowah.
Anaduazwa na kushangazwa pia kocha mkuu wa Young Africans.
Young Africans
Imekuwaje? Edmond John alimchachawiza mtu hapa, akachachawa, akamtia kizunguzungu, akakubali, akamimina ile cross dongo.
Singida goal for Singida scored player
Djigui Diarra akataka kuupoza mpira ule, lakini wakati anaupoza Jonathan Sowah akapita mithili ya kipanga, akaiba mpira ule na kuutia kwenye neti.
Jonathan Sowah. Young Africans Singida Black Stars.
Yanga anakwenda chini. Kenneth Musonda amefanya madhambi kwa tafsiri ya mwamuzi wa kati. Pamoja na mambo mengine, tayari firimbi ya mwamuzi inapulizwa. Saadi Mrope kutokea Dodoma, Tanzania.
Mchezo umemalizika.
Dakika 90 zikikamilika, uwanja wa KMC Complex.